Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za muda huu, habari za saa hizi. Alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kila hali, lakini pia tumtakie sana rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, japo kwa kuweka komenti zetu za salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam tutapata faida na thawabu kwa Allah Jalla Jalalu, lakini pia tutapata baraka zake. Naam, tayib. Ndugu zangu wapendwa wana watazamaji, leo katika maudhui hii nitazungumzia aya moja. Wa hadhihi al-aya, na aya hii taj'alu dunya ta'tika khadi'atan dhalilatan, aya ambayo itafanya dunia ije kwako hali ya kuwa ni yenye kukunyenyekea na dunia ije kwako hali ya kuwa ni dhalili kabisa. Tunafahamu dunia jinsi ilivyo, lakini kwa kupitia aya hii Allah Jalla Jalalu atakujalia kwa namna utakavyokuwa, basi dunia kwako itakuwa ni dhalili sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Na aya hii ndugu zangu ipo katika surati Fussilat. Wa hadhihi al-aya, aya 11 min surati al-Fussilat. Aya hii ipo katika surati Fussilat aya nambari 11. Aya nambari 11. Aya hii utafuata utaratibu ufuatao insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi aya hii itakupa izza, itakupa utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na dunia itakuja hali ya kuwa ni dhalili kabisa kwako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atafungua hazina za mbingu na ardhi kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, utaratibu utakaofanya ni huu hapa biidhnillah. Baada salati subh, kisha maliza kuswali swala ya asubuhi, kaa kitako, fanya istighfari mi'ata marra, mtake msamaha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mara 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Salatu ala nabi, sala ya Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ama kivyoyote vile utakavyoweza, maanake swala za Mtume zipo nyingi. Utafanya hiyo pia mara 100, na baada ya hapo utasoma aya hii ambayo ipo katika surati Fussilat aya nambari 11 inayosema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'a au karha qalata ataina ta'iin. Sadaqallahu alazim. Aya hii utaisoma ihda ashara marra, ihda ashara marra, tutaisoma mara 11. Utakuwa unafanya hivi kula yaumin, kula yaumin, kila siku utafanya hivi. Kula yaumin utafanya taratibu hii nilokuelekeza kila siku. Na baada ya kuisoma aya hii mara 11 utaleta majina ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, majina mawili matukufu. Utaleta majina haya ya Latif ya Fatah, ya Latifu ya Fatah, ya Latifu ya Fatah. Utaleta majina haya matukufu ya Allah, ya Latif ya Fatah. Haya majina haya utayataja mara 313, mara 313, ya Latif ya Fatah mara 313. Bimaana kila moja hapo, kila jina moja mara 313 biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha utaomba tu dua yako yoyote ile ambayo ni ya kheri, basi Allah subhanahu wa taala utaona atakavyokufungulia biidhnillahi tabaraka wa taala. Dunia itakuja kwako hali kuwa ni dhalili sana. Itakuja hali ya kuwa ni yenye kukunyenyekea. Allah atafungua hazina za mbingu na ardhi kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Chukua hiyo ndugu yangu, nimekupatia, ifanyie kazi, utakuja kunipa mkono na utanishukuru biidhnillahi tabaraka wa taala. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga Tutumie Qur'ani katika kukidhi haja zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.